Mahakama ya Tanzania inashiriki katika Maonesho ya 49 ya biashara ya kimataifa Sabasaba mwaka 2025 ni pamoja na wadau wake mbalimbali. Banda la Mahakama ya Tanzania limesheheni watoa huduma kutoka idara na vitengo mbalimbali pamoja na wadau wake ili kutoa elimu ya masuala mbalimbali ya sheria. Maonesho haya yanafanyika kwenye viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, barabara ya Kilwa, Temeke, jijini Dar es Salaam. Karibu. Huu ni mwendelezo wa vipindi maalum vya Maonesho ya 49 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam, tunasema fahari ya Tanzania. Mimi ni Godfrey Kusolwa, mwenzangu Mary Gwera hapa.
Ndio. Sahihi kabisa.
Leo Madam Mary, tukiwa ndani ya banda la Mahakama ya Tanzania, tutembelee maeneo gani hasa tukumuelimisha mwananchi?
Leo bwana, tunatembelea Mahakama Kuu ya Tanzania, Kituo Jumuishi cha masuala ya familia Temeke. So tunakaribisha sana, karibu.
Wewe mwananchi unapofika katika maonesho haya ya Sabasaba, hebu ingia ndani ya banda la Mahakama ya Tanzania uweze kufahamu mambo mengi sana kwenye idara tofauti tofauti. Kwa hiyo Mary, sijui tuanzie wapi?
Pengine kusoma tu tumuulize mheshimiwa hapa, nini hasa jukumu la kituo hiki? Karibu.
Kituo Jumuishi cha masuala ya familia cha Temeke ni kituo mahususi kilichoanzishwa ambacho kimebeba mahakama kwa ngazi tofauti tofauti. Kuna mahakama ya Mahakama Kuu ambayo imeundwa kwa kupitia GN namba 640 ya mwaka 2021. Ukiachana na Mahakama Kuu, pia kuna mahakama ya wilaya pamoja na mahakama ya mwanzo. Mahakama hizi ziliundwa mahususi kwa ajili ya kushughulikia migogoro ya familia. Nikiongelea migogoro ya familia ninamaanisha masuala ya mirathi pamoja na migogoro ya ndoa. Lakini baadaye mnamo mwaka 2023 baada ya ile GN namba 640 ya mwaka 2021 kuwa revised, ambapo ilikuja kuwa revised na GN namba 794 ya mwaka 2023, hivyo iliweza kuipa Mahakama Kuu mamlaka ya kuweza kusimamia mahakama ya watoto kwenye masuala ya mashauri ya madai yanayohusiana na watoto.
Kabla tujaelekea mwananchi, labda pengine mheshimiwa, kabla tujaenda kujua hiyo migogoro sasa mnayoshirika nayo, hasa umegusia ndoa, masuala ya mirathi, historia ya kituo hiki ilikuwaje? Ilianzia wapi ikaja wazo hili muhimu sana kwa ajili ya kutatua changamoto za familia?
Okay. Historia ya kituo hichi nadhani inaendana na maboresho na mpango mkakati wa mahakama, hasa tukiongelea nguzo namba 2 na namba 3, kwamba ili kuhakikisha tunatenda majukumu tunafanya kwa ufanisi majukumu ya utendaji haki na kwa wakati.
Sahihi kabisa.
Mahakama ikaona kwamba ni bora kuanzisha kituo cha jumuishi, na pia ninaweza kusema pia baada ya kusikiliza maoni ya wadau, ambapo kituo hichi kiliundwa mahususi baada ya kuona kwamba kuna migogoro mingi ya masuala ya ndoa na masuala ya mirathi, na kwamba mashauri ni mengi na hayaishi kwa wakati. Hivyo kikaanzishwa mahususi ili kuweza kuhakikisha kwamba masuala ya ndoa na ya mirathi yanaweza kusikilizwa kwa wakati na kwa ufanisi.
Na tangu kianzishwe mpaka sasa hivi unaonaje?
Tangu kianzishwe mpaka saa hizi naweza nikasema mafanikio ni makubwa sana.
Mafanikio yake?
Idadi kubwa ya mashauri yamefunguliwa pale na wateja wetu naweza kusema wananchi wameridhika kwa vile mashauri yao yamesikilizwa kwa uwazi, kwa weledi, na pia naweza nikasema pia kwa uwazi, kwa weledi na kwa wakati.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema kuna mafanikio makubwa katika huduma ya utendaji haki.
Madam Mary, unaona bwana?
Pengine Bwana Kusolwa, labda mheshimiwa angetufahamisha katika kituo hiki ni mashauri au migogoro ya aina gani ambayo kituo kinashughulika nayo na ni kwa jinsi gani ambavyo mnashughulikia mashauri hayo?
Kituo chetu kinashughulika na migogoro ya ndoa, yani mashauri ya talaka, inawezekana ni mashauri ya matunzo kwa watoto, issue ya custody, pia na mashauri ya mirathi kwa ujumla. Kwa tathmini ya kawaida, kwa kweli Migogoro hiyo, mashauri hayo ya mirathi, na pia ningeweza kuwafahamisha jamii kwamba kituo chetu kina mamlaka ya kusikiliza mashauri ya mirathi na ndoa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, sio nje ya hapo. Hivyo nikisema kwa tathmini, mashauri ya mirathi yanayofunguliwa pale ni mengi na ya ndoa. Na umenielekeza kwamba umeniuliza swali lako kwenye masuala ya ndoa kwamba hali ikoje. Kimsingi mahakama kama ya kituo jumuishi tumejipanga na tunasikiliza kwa mujibu wa taratibu wa sheria za ndoa. Na ndio maana pia tumekuja hapa kwenye banda la Sabasaba ili kuweza kutoa elimu kwa umma.
Kabisa.
Wito ninaotoa kwa wananchi ni kwamba kwanza, karibuni kwenye banda letu. Tumekuja kusogeza huduma kwa ajili ya kuwahudumia kwenye maonyesho haya ya Sabasaba, tuweze kuwaelimisha kuhusiana na masuala ya namna bora yani taratibu za kufungua mashauri ya mirathi na jinsi ya kuandika wosia pia, na kutoa elimu ya umuhimu wa kuandika wosia pia ili kupunguza migogoro, na pia taratibu zote za jinsi ya migogoro ya masuala ya ndoa inavyotatuliwa, jinsi ya kufungua mashauri ya talaka, inawezekana ni ya utengano, namna ya jinsi gani baada ya mtu kufungua kuna haki gani nyingine ambazo watoto wanazipata, anaweza akajua akija kwenye banda letu. Yes. Kwa hiyo ninawakaribisha wananchi waweze kufika kwenye banda letu, watapewa elimu kuhusiana na hayo maswala, na ukiachana na hivyo pia tunapokea malalamiko. Kama kuna malalamiko ambayo wananchi wanayo kutokana na huduma zetu, tuko hapa kwa ajili ya kupokea na tunawaahidi pia kwamba yatapata ufumbuzi wakija kwenye banda letu.
Labda la mwisho hapa Madam Mary, wewe mtazamaji, Mheshimiwa Rehema hapa amegusia swala la uelewa na elimu kwako mwananchi.
Ndio.
Labda kwa kuwa mmebaini kwamba uelewa ni mdogo, sio wa kutosheleza kwa namna kubwa ya kwamba jamii na ufahamu mkubwa wa haya masuala. Sasa mmejipangaje ukiacha maonesho haya Sabasaba tu kwenye Sabasaba ni fursa hii kwa wananchi. Mmejipangaje kuendelea sasa kuelimisha, kuendelea kutoa elimu zaidi wananchi wana uwezo mkubwa,
Kama ambavyo umemuuliza mheshimiwa hapa, tuna kituo cha huduma kwa mteja cha Mahakama ya Tanzania call center. Kwa hiyo kituo hicho kinatumika kama daraja la kuziunganisha mahakama zote nchini. Kwa hiyo endapo mwananchi ana malalamiko yoyote kuhusiana na huduma za mahakama, let's say kituo hiki jumuishi cha masuala ya familia Temeke, anawasilisha katika kituo hicho, then wahusika au watumishi wa kituo hicho wanawasilisha malalamiko husika au maoni kwa kituo hichi ili kupata majibu sahihi kuhusiana na hoja iliyowasilishwa.
au kupeleka yale mapendekezo kwenye hicho kituo.
Yes.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rehema Mwaisaka, sisi tunaendelea kuenjoy Sabasaba na bila shaka wananchi endeleeni kufika katika banda hili la kituo jumuishi cha masuala ya familia, lakini unapoingia ndani ya banda la Mahakama ya Tanzania kutana na mheshimiwa amesheheni hapa taarifa na elimu mbalimbali, ili basi mwisho wa siku uwe na uwezo mkubwa wa kufahamu masuala haya.
Karibuni sana, karibuni sana banda letu la kituo jumuishi.
Mimi ni Godfrey Kusolwa na mwenzangu, twende sasa, kituo hiki kiko bega kwa bega na wapi
Mary Gwera. Mahakama ya Watoto.
Tutawacha hivi, ukizungumzia familia unawachaje watoto?
Unawachaje kwa mfano?
Hebu twende hapo, usiondoke.
Kwa hiyo karibuni sana.
Tunaendelea kupata elimu ya masuala mbalimbali hasa ya watoto, lakini sio watoto tu, wazazi, walezi, familia kwa ujumla na umma, tukiwa katika kituo cha masuala ya familia, kituo jumuishi hiki. Na kwa kuwa tulizungumza pale awali, sisi tunaendelea na ziara ya kuenjoy, kufurahia msimu wa Sabasaba. Hapa tulipo tupo kwenye banda la mahakama ya watoto, kwa sababu wao yani ukizungumzia watoto ni moja kwa moja unaigusa familia. Mwenyeji wetu hapa atatambulishwa na mwenzangu Mary Gwera kama kawaida. Naona Mary, tunaendelea na ziara.
Ndiyo Bwana Kusolwa, sasa tumemtembelea Mheshimiwa Mwamini Kazema.
Huyu anaitwa Ndio.
Yeye ni hakimu mkazi mfawidhi Mahakama ya Watoto mkoa wa Dar es Salaam ambayo iko Temeke, inayoketi Temeke. Pengine bila kupoteza wakati, Mheshimiwa Mwamini, nini hasa wajibu wa Mahakama ya Watoto?
Ndio.
Karibu.
Mahakama ya Watoto Mkoa wa Dar es Salaam ina wajibu.
Ndio.
Ukizungumzia wajibu wa mahakama wa mtoto mkoa wa Dar es Salaam, maana yake ni mamlaka ya mahakama kisheria kusikiliza mashauri, na mahakama ya watoto mkoa wa Dar es Salaam ina mamlaka ya kusikiliza mashauri ya jinai ambayo mtoto analetwa pale akiwa kama mtuhumiwa kwamba mtoto amefanya kosa dhidi ya mtoto mwenzie. Na tunaposema mtoto, maana yake kisheria ni kwamba ana umri wa chini ya miaka 18. Kwa hiyo mahakama inasikiliza mashauri ya jinai ya aina hiyo, lakini pia mahakama ina wajibu wa kusikiliza mashauri ya madai ambayo wanaleta wazazi kwa niaba au kwa lengo la kulinda haki za watoto wao. Mashauri kama ya matunzo, mashauri kama ya ulezi na mashauri ya kutaka kujua nasaba ya mtoto ambayo tunayafanya kwa kupitia ofisi ya mkemia mkuu wa serikali kwa kuagiza vipimo vya DNA kufanyika. Kwa hiyo huo ndo wajibu hasa wa kimsingi wa mahakama ya mtoto mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ina mamlaka ya kusikiza mashauri ya mkoa mzima, kwa maana wilaya zote 5 za mkoa wa Dar es Salaam, mashauri hayo yanaletwa pale kwetu Temeke.
Labda Madam Mary, unajua hapa tumepata picha ile ya nini wajibu wa hii mahakama.
Ndio.
Lakini tukizungumzia tu wajibu wa mahakama, je, mimi nataka kufahamu wajibu wa kijamii sasa au wajibu wa umma katika masuala haya yanayohusiana na watoto na mahakama pia ya watoto.
Ndio. Ukoje?
Wajibu wa jamii ukoje?
Asante. Tunapozungumzia wajibu wa mahakama kulinda haki za watoto, haki hizo za watoto kimsingi zinapatikana katika kifungu cha 4 cha sheria ya mtoto, ambayo ni sura ya 13 imerejewa mwaka 2019. Pale kuna watu wa aina tofauti tofauti au mamlaka tofauti tofauti ambazo zimepewa majukumu ya kulinda haki hizo za watoto. Miongoni ukitoa mahakama sisi ambao sasa yataletwa kwetu kwa namna ya kuja sasa kutoa amri mbalimbali, lakini jamii imepewa pia wajibu wa kulinda haki za watoto. Kwa hivyo kwa kifungu cha 95 kina wapa wajibu jamii kuripoti tukio lolote ambalo litaonekana kwa namna moja au nyingine linavunja zile haki za kimsingi za watoto. Na wanapaswa kuripoti wapi? Wanapaswa kuripoti katika ofisi za serikali, lakini pia wana wajibu wa kuripoti katika vyombo vya dola kwa maana ya polisi, na pia wanaripoti katika kamati zile za ulinzi na usalama wa mtoto katika mikoa, katika mkoa husika, almaarufu kamati za MTAKUWA. Lakini vile vile wanaweza kuripoti katika vyombo mbalimbali au hizi NGOs ambazo zinatoa msaada wa kisheria. Na wajibu huo, kwa sababu ni wajibu, maana yake kuna kuvunja kwake ni kosa kisheria. Hauwezi ukawekwa tu kama wajibu na
Kuvunja hizo haki za watoto.
Ndio.
ukaachiwa tu huru. Kwa hiyo mwanajamii ambaye atavunja kutekeleza huo wajibu, pia kifungu hicho cha 95 kifungu kidogo cha 5 kimetoa adhabu, kwa maana kwamba atakuwa amefanya kosa la jinai
Okay.
La jinai.
na atapatiwa adhabu ya faini ya kiasi cha shilingi 50,000, kifungo cha miezi 3 au vyote viwili.
Ndio.
Kwa nini hizo haki zinazovunjwa za mtoto, ili ujue kwamba mtoto kavunjiwa haki zake ni zipi?
Kavunjia ni zipi?
Mtoto ana haki ya masomo, ya kusoma. Mtoto ana haki ya kutokufanyiwa vitendo vya unyanyasaji, vyo ya kimwili, wa kisaikolojia au wa kijinsia. Mtoto tunasema wakati mwingine mtoto ana haki labda ya michezo, lakini unaona mtoto anafungiwa ndani au la anafichwa kwa sababu ya ulemavu wake, hapelekwi kupata zile haki za msingi. Mtoto labda anaishi na mzazi ambaye ni anafanya vitendo ambavyo sivyo katika jamii, mzazi mlevi, mzazi labda anaenda kwenye madanguro, anashinda baa na mtoto. Kwa hayo yote mwanajamii, haijalishi wewe mtoto sio wa kwako, sio wa ndugu yako, ili mradi akiwa ni mtoto, basi una jukumu la kuripoti swala hilo, na usiporipoti Maana yake unavunja sheria na unaweza kupata adhabu nilizozitaja hapo awali.
Sheria. Pengine Bwana Kusola, kabla tujaenda mbali zaidi, mwananchi anaweza akajiuliza huyu mtoto anafikaje mahakamani eh? Anafikaje?
Yeah.
Kwa sababu ni wapo katika umri ambao vitu vingi wanahitaji kusimamiwa. Je, mtoto anafikaje mahakamani mheshimiwa?
Kuna namna mbili kama nilivyosema kwenye ile swali la awali kwamba wajibu wa mahakama ni upi au mamlaka ya mahakama ni upi.
Ndio.
Kwenye mashauri ya madai, mtoto atafika mahakamani kupitia wazazi wake.
Ndio.
Kwa mfano, mtoto ana haki ya kutunzwa na hatunzwi na mzazi mmoja wapo, basi mzazi mwingine atakuja mahakamani kufungua shauri. Lakini tukizungumzia katika mashtaka ya jinai, mtoto anafikishwa mahakamani baada ya kuwa ameshafanya tukio ambalo ni kinyume na kanuni ya adhabu. Kwa hiyo wale wanajamii au wahusika, wazazi wa muhanga, wanapokuwa wamegundua lile tatizo, wanaripoti kupitia ofisi za ustawi wa jamii katika kata husika au katika wilaya.
Ndio.
Baada ya pale, shauri lile litaripotiwa polisi. Polisi watalifanyia uchunguzi na wakiona kweli linakidhi kuwa ni kosa la jinai, basi wataliwasilisha ofisi ya mashtaka.
Sisi tunaendelea kufurahi, tunaendelea kuonyesha tabasamu letu katika maonesho haya ya Sabasaba. Kumbuka tunapofika katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lipo banda la Mahakama ya Tanzania, na humu usishangae shangae tu kwenye banda la Mahakama ya Tanzania kuna idara na vitengo mbalimbali. Kama hapa tuko tunatembelea kituo jumuishi cha masuala ya familia na tunazungumza masuala ya watoto hapa, sio Mary?
Pengine Bwana Kusola, yani japo kwa ufupi tu mheshimiwa angetueleza nini maana hivi vimidoli nini vinamaanisha nini hasa eh?
Na sio tunashikashika
Hiyo midoli ina maana kubwa sana katika mahakama ya watoto kwa sababu sheria ya mtoto inaelekeza kwamba mahakama za watoto zinatakiwa ziwe na muonekano tofauti na mahakama nyingine ili kumwezesha mtoto kupata mazingira rafiki ya usikilizwaji na wa shauri lake, hasa akiwa ni mtoto ambaye ana ukinzani na sheria.
Ndio.
Kwa hiyo tukiweka midoli hii, mara nyingine inakuwa tu ni katika kumtengenezea mazingira rafiki, lakini wakati mwingine ina maana unaweza kuona tuna midoli pale kama inakuwa na jinsia, unaweza kuona na jinsia.
Ndio.
Kwa hivyo mtoto wakati mwingine anashindwa kueleza tukio lilivyotokea, na anaweza akakueleza mheshimiwa, labda huyu tunamwambia labda huyu ndio huyo aliyefanya kosa na wewe ndio uliofanyiwa, tukio lilitokea vipi?
Ndio.
Akaonyesha labda alichukua kanigusisha hapa. Kwa hiyo sisi tunakuwa tumeshapata picha ya nini kimetokea, hata kama mtoto hawezi kuelezea.
Lakini mheshimiwa, kuna hizi labda hii mahakama ya watoto ina kijiografia, maana Tanzania ni kubwa, kuna vijiji, kuna kata, ukiacha mji mkubwa kama Dar es Salaam ambako unaweza kukuta midoli hii, ni kweli ni rahisi kuwepo katika maeneo haya yanayosimamiwa kiwajibu.
Ndio. Ndio.
Kwa huko maeneo ya vijijini mkoje, mnafanyaje? Maana kuna ukatili sana, ukiangalia kwa zile takwimu kwamba maeneo ya vijijini, maeneo ya mikoani kule kuna ukatili mkubwa sana kwa watoto wanafanyiwa vitendo hivi.
Ndio. Kwa mkoa wa Dar es Salaam ambapo kuna specialized court na mkoa wa Mbeya pia tuna mahakama ya namna hii ambayo imetengenezwa mazingira haya rafiki kwa mtoto kuweza kutokea. Katika wilaya nyingine ukitoa Dar es Salaam ambako hii ni mahakama ya kimkoa, katika wilaya zote husika pale wanakuwa na masjala mbili.
Kiacha.
Kuna masjala ya kawaida ya kesi za kawaida na kuna masjala ya kesi za mtoto.
Zinashughulikiwa pia kule.
Ingawa kiukweli unaweza kukuta mazingira ya mahakama labda ya hii ya Temeke na Mbeya zimekaa ile setting yake na kila kitu kinaakisi matakwa ya sheria. Ni kweli kwamba katika mahakama nyingine za wilayani bado sawa na ufinyu wa majengo au wakati mwingine budget, unakuta kutengeneza mazingira kama haya haiwezekani. Lakini mimi niombe mahakimu wenzangu wanapokuwa wanasikiliza masuala ya watoto wafanye vile inavyotakiwa na sheria ambavyo havitawaingiza kwenye bajeti kubwa, kwa sababu ubunifu mdogo kama huu sio swala la kutegemea sasa taasisi kule juu ndio ifanye mabadiliko. Taasisi itafanya ya kwake kwa maana ya miundombinu na majengo, kitu ambacho kinaendelea kufanyiwa kazi, lakini kuna yale ambayo ni madogo yakute Sisi tumeshajiandaa kufanya hivi, tunafanya wenyewe, kwa sababu Lakini pia kujiongeza inaitwa kujibrand au rebranding.
Tunafanya wenyewe eh? Sisi tunasema uadilifu wa weledi na uwajibikaji. Ndio madam kama hizi mamini
Kununua pipi kama hii hahitaji bajeti kubwa au msajili au jaji mfawidhi ndiye aje akufahamishe.
Taji moyo wako tu wa kushughulikia watoto.
Unapowekwa kwenye mashauri, kusikiliza mashauri ya watoto, basi ni vizuri kujivisha ile hali ili haki ionekane inapatikana kwa watoto.
Haya, Bwera, tuna la kuongeza kwani? Safari yetu ishie hapa.
Binafsi kwa kweli sina la kuongeza.
Labda wafike tu hapa sasa wananchi.
Ya cha msingi ni kuwakaribisha wananchi waendelee kutembelea banda la Mahakama ya Tanzania. Kama mnavyoona tumesheheni mabanda mbalimbali na elimu inatolewa kwa uhakika sana. So tunawashukuru sana, hadi wakati mwingine.
Waendelee kutufuatilia.
Asante, asante sana.
Asante kwa kutufuatilia. Kwa maoni au maswali, wasiliana nasi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Mimi ni Godfrey Kusolwa, Maonesho ya 49 ya biashara ya kimataifa, fahari ya Tanzania.